Ndugu msikilizaji wangu, ninakukaribisha tena katika siku ya sita. Siku ya sita ambayo somo lake linasema ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa upendo wako na ulinzi wako. Asante kwa kuwa nasi kuanzia usiku mpaka sasa asubuhi. Jina lako litukuzwe. Umetulinda na umetuamsha salama Yesu. Asante kwa sababu ya wema wako na upendo wako kwetu. Tunapoenda kutafakari ujumbe wa leo katika mfululizo wa siku 10 za maombi, Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu akatufundishe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo linasema ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Fungu letu elekezi linatoka katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 9, nalo linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Rafiki yangu msikilizaji, ndugu mpendwa, ninakualika tena tutafakari somo la leo, somo ambalo linatutia moyo na linatuasa kuwa wajasiri katika maombi yetu. Wakati fulani huwa tuna ujasiri sana wa kufanya kazi, au tuna ujasiri sana wa kuwa na shauku ya kufanikiwa katika maisha yetu binafsi. Na wakati fulani tunang'ang'ana katika mambo yetu ya maisha yetu ya dunia hii, lakini tunasahau kuja kung'ang'ana katika maombi, katika mahitaji yetu na Mungu. Tunapong'ang'ania baraka kutoka mbinguni, kama ambavyo Yakobo aling'ang'ana kubarikiwa na Mungu mwenyewe, hata inapokaribia kukucha kupambazuka, malaika wa Bwana anambariki Yakobo na kumuita Israeli. Ndivyo ambavyo na sisi tunapaswa kung'ang'ania, kuwa na shauku ya kung'ang'ana, kuwa na ujasiri wa kung'ang'ana katika maombi yetu. Tusiwe tu na ujasiri wa kung'ang'ana katika mambo yetu ya kawaida, mambo yetu ya dunia hii. Tuwe na ujasiri wa kung'ang'ana hata katika maombi yetu. Na Mungu anatukumbusha ya kwamba tunapodumu kung'ang'ana katika maombi yetu, ndipo ambavyo tunaendelea kumtegemea yeye, ndipo ambavyo tunatengeneza urafiki na yeye, urafiki wa karibu naye. Taka kumjua Yesu, taka kumfahamu zaidi na zaidi katika maisha yako. Rafiki yangu, ujasiri na shauku na uvumilivu katika maombi ambayo katika hizi siku 10 unamlilia Mungu, ninamlilia Mungu. Nikutie moyo ya kwamba Mungu wetu anatamani tuwe na uvumilivu. Upo wakati utafika atajibu maombi yetu. Uko wakati utafika atakuponya rafiki yangu. Uko wakati utafika maombi yako yatajibiwa. Nenda katika maombi kwa ujasiri, ukiwa na shauku kali ya kwamba Mungu wetu sikio lake sio zito, ndiye muweza wa yote katika maisha yetu. Ndiye ambaye anatusaidia, ndiye ambaye anajibu maombi yetu. Ndiye Baba yetu mwema katika maisha yetu. Kila wakati tunapomkimbilia yeye, hatatuaibisha milele. Yuko upande wetu. Nikutie moyo rafiki yangu asubuhi ya leo katika somo hili. Tusiwe na ujasiri katika mambo yetu binafsi tu, lakini tuwe na ujasiri pia katika maombi yetu. Tuombe zaidi na zaidi, tusichoke. Mara kwa mara omba, msihi Mungu, mwambie atende katika maisha yako. Unapoomba kwa ujasiri na kwa shauku hiyo kali katika maisha yako, kuwa mvumilivu. Subiri wakati wa Mungu ufike katika maisha yako. Unaposubiri, kuwa na imani ya kwamba Mungu wetu ndiye mtendaji wa kila mambo katika maisha yako. Tamanio langu katika hizi siku 10 za maombi, endelea kumsihi Mungu, endelea kuomba kwa ujasiri. Ninaamini Mungu wetu ni mwaminifu, atajibu kwa wakati sawasawa na mapenzi yake. Asante Yesu kwa sababu ya somo la leo.
Asante Yesu kutukumbusha ya kwamba tunapaswa kuwa na ujasiri tunapokuelekea wewe. Tunapokuletea mahitaji yetu, tunapaswa kuyaleta kwa ujasiri. Tunapaswa kuyaleta maombi yetu kwa shauku kali, na tunapaswa kuwa na uvumilivu tunaposubiri majibu kutoka kwako. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Asante Yesu kwa sababu utatujibu. Asante Yesu kwa sababu utaimarisha imani zetu kwako. Endelea kutupigania, endelea kuwa nasi katika siku hizi 10 za maombi zinazoendelea. Mungu wetu, unapowazuru wengine usitupite nasi. Ndivyo tuombavyo kupitia jina kuu la mwanao Yesu Kristo. Amina.